Kusikika. Tusonge mbele. Familia moja mjini Thika inadai haki kufuatia kupigwa risasi kwa jamaa wao karibu na shamba la Del Monte. Paul Gitau mwenye umri wa miaka 23 anaripotiwa kupigwa risasi na kuuliwa nje ya shamba hilo akiwa na vijana wengine mnamo Agosti 22 mwaka huu. Pentura Kwamboka na taarifa hiyo kwa kina.
Ni tukio jingine la mauaji katika shamba la Del Monte mjini Thika. Kijana wa miaka 23 kwa jina Peter Kimani Gitau anadaiwa kupigwa risasi na kuuawa nje ya shamba la Del Monte, uwanja wa 4 mkabala wa kiwanja cha gofu cha Thika.
We are asking Del Monte, those pineapples that you are growing in your 33,000 acre farm, are they fresh pineapples as you advertise them, or are they blood pineapples?
Kulingana na wanafamilia, jamaa yao alithibitishwa kufariki alipofika katika hospitali ya Kenol alipokimbizwa kupata matibabu.
Tulipata akiwa amewekwa hewa, daktari akatuambia kijana ako ndio wanatibu. Then daktari akakuja akatuambia anataka kuongea na familia atuelezee vile kumeenda. Tukaingia tukakaa chini, akaanza kutuelezea vile kumeenda, akatuambia kijana amekufa.
Hata hivyo, familia hiyo inadai polisi wanashirikiana na hospitali hiyo katika jaribio la kuficha tukio hilo.
Kuna polisi wanne walikuja huko Kenol Hospital, waliingia ndani kwa hiyo room yenye mgonjwa wetu alikuwa, walifunga mlango na wakakaa huko ndani. Familia hakuna mtu alikuwa ameingia huko ndani. Tukiwa hapo nje, walirudi wakatoka. Kutoka after kuenda, ndio ule daktari akakuja akatuambia karatasi yenye alikuwa ameandika ya kwanza, alituandikia ingine. Akasema Kimani anaonekana ni kama ni kukatwa.
Kwa sasa hali iliyozunguka ufyatuaji risasi ikiwa ni pamoja na utambulisho wa mtu aliyefyatua risasi na matukio yaliyosababisha kifo cha Gitau yanachunguzwa.
Why are police refusing to issue OB numbers when they know very well that those OB numbers are crucial for investigations, they are crucial for postmortems, but they are playing hard to get?
Matukio kama haya sio mapya kwa umma. Mnamo Disemba mwaka wa 2023, vijana wanne walioshtakiwa kwa kujaribu kuiba nanasi walifukuzwa na walinzi na baadaye kupatikana kama wameuawa katika mto wa Chania Thika wakati wa Krismasi. Hadi sasa angalau vifo 11 vimechunguzwa na kuhusishwa na mashirika ya haki za binadamu katika shamba la mananasi la Del Monte. Bentura Kwamboka, KTN.